Na kwa sababu hii, licha ya kuwa tumelaumiwa sana kumwombea dua sana Sheikh Muhammad Idi na wale ambao wao wamefurahishwa na kifo chake, lakini na wao watu wengine watakuja kufurahi na vifo vyao. Hili halina kukwepa. Kama unafurahia kifo cha Muhammad Idi kaondoka ndio umegomboka, ujue na wewe kesho kutwa watakugomboka watu, tena watakugomboka hata kuku ambao ulikuwa unatarajia uwachinje, watakugomboka, kwa sababu bado aya ile ina tahaddi, na mpaka siku ya Kiyama ile kullu nafsin dha'iqatul maut, ile ni tahaddi ambayo mpaka Kiyama ile lazima kila nafsi itaonja mauti. Sote sisi washabiki wa Muhammad Idi tutaonja umauti, na wale waliokuwa wanamchukia Muhammad Idi inawezekana wengine wakaanza kutangulia kesho, wasije wakasema nimewaroga. Ahadi zao alizozipanga Mungu. Maana wengine vinywa vyetu hivi tunasema ana kinywa nuksi yule, naona mwenzetu kishakufa. Ala, ahadi yake. Mimi sina nuksi humu, mimi nina meno yaliyooza tu ambayo siwezi kutafuna nyama vizuri, mimi nitakuwa na nuksi bwana. Kwa hiyo kwa kuwa leo tumemkusanyikia Sheikh Adam Nyota, Mungu amsamehe sana na amweke mahala pema peponi, lakini Mungu amimine baraka kwa hawa vijana aliowaacha wakiongozwa na Sheikh Yahya Vumbi. Mungu amimine baraka ili tuweze kuja mara nyingi tu mpaka mwisho wa uhai wetu. Lakini pia lawama hazikuishia hapo. Tumetukanwa kwa nini tumemwombea Mama Samia Suluhu Hassan. Ile clip inasema hivyo, namuombea rais. Wallahi alazim, huyu mama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Doktora Samia Suluhu Hassan, hakuna rais ambaye anayestahiki kuombewa sana kama yeye. Wallahi alazim, hili wanalijua watu wote wa dini zote, wanajua hichi ninachosema. Tutamuombea na mama, alhamdulillah, Mungu amemjalia ameshinda na atashinda. Huyu mama ameshinda, na mimi ushindi wake mkubwa ninaouthamini sana, lile gogoro la bandari pale ambalo watu walilianzisha lile na kutaka kumfanya arudi nyuma, na mama akakomaa kafanya lamana, bandari sasa inazalisha. Ndivyo wanavyotuambia vyombo vya habari, ndivyo wanavyotuambia, kwa mimi naingia kule, lakini wanatuambia vyombo vya habari. Kashinda na kashinda mambo mengine mengi, kashinda. SGR ni ushindi wake, na madaraja ya kwenda wapi wapi ameyamalizia, anayamalizia ni ushindi wake. Lazima tumpe maua yake, na atashinda, na insha Allah tutamkabidhi maua ya kushinda katika awamu inayokuja. Lakini ushindi wenyewe na ubani mkononi. Mzee mmoja atie ubani hapa, uko wapi ule ubani nye? Kile kitezo kiko wapi? Lakini sema Fatiha we mzee.
Fatiha.
Tusome surati Fatiha hiyo kwa ajili ya mama, tumwombee dua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Hii sura hatuitii mkono, tunawaachia malaika waibebe mpaka kwa Rabbul Izzati wal Jalal, awaambie na majini wazuri wazuri wale unaosikia bwana, waibebe mpaka kwa Mungu Rabbul Izzati wal Jalal. Waambie waja wako hawa wametoka kumwombea rais wao Mama Samia Suluhu Hassan, wanamuombea.
Mungu anasema anataka nini? Anataka ushindi. Mungu akiwauliza malaika wanataka nini? Anasema tunataka ushindi, mama ashinde. Kwa sababu mama akishinda ndo tumeshinda. Mama akishinda ndo tumeshinda. Kwa hiyo wale ambao wanatulaumu kwa nini mnamuombea mama rais huyu siji nini nini, wallahi ndo tunamuombea. Mmetaka tunamuombea, hamkutaka tunamuombea. Mutu bighaidhikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunawashukuru nyote mliohudhuria kwa kupokea kwa mapenzi mwaliko wa Ni'matur Ridha.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.